Waliangamia sababu walikuwa wamejipea shughuli zao. Hata Sodoma na Gomora ilikufa na watu ambao walikuwa wanaishi Sodoma na Gomora, maana waliweza kufurahia mambo ambayo yaliweza kutendeka ndani ya Sodoma na Gomora. Na leo hii mambo ambayo yametendeka katika ulimwengu yamekuwa ni mambo mengi sana, maana watu wanafunzwa sasa, ambao wanafunzwa wanayakataa. Mwalimu, nipe fungu ili ya kwamba niweze kukaribisha mnenaji mwingine. Nipe Ufunuo 3:20. Mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu, watu wamesahau ya kwamba Kristo anarudi. Watu wameweka akili zao katika mambo ya ulimwengu na anasa zake, lakini wamesahau ya kwamba Kristo yu karibu. Mwalimu, nipe
Inasema hivi Ufunuo 3:20 inasema,
20. Inasema nini?
tazama
Anakuambia mtu ana maandishi, tazama.
nasimama mlangoni
Basi Kristo anasema yu amesimama mlangoni.
nabisha.
Basi Kristo amepisha siku ya leo hapa. Unajua kukaa na mgeni ni jambo la faraja. Mgeni ni mzuri, ukisikia hodi unasema karibu. Na Kristo amesema amesimama mlangoni hapa na maanji, amepisha hiyo mioyo yenu. Anauliza, je, unasema karibu au la? Moyo wako mgumu ama moyo wako ni wa kumkaribisha Kristo? Kristo amepisha huu ulimwengu, maana ulimwengu umeweza kuchafuka sasa. Ameupisha na matetemeko ya ardhi, ameupisha na kiangazi, angalau mwanadamu atoe mawazo yake katika anasa za ulimwengu, aweze kujiuliza ni nini kinachoendelea katika ulimwengu, ndiyo agundue ya kwamba ni hodi ya Kristo, ajirudishe katika uwepo wa Kristo. Mwalimu, endelea kusoma hapo. 21 inasema nini? Tuone kama Kristo amesimama mlangoni.
21 inasema,
Inasema
inaendelea kusema kitabu cha Ufunuo 3:21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi,
ndio, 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 ambaye atasikia maneno haya na ashinde ule uovu yenye anafanya,
kama mimi nilivyoshinda nikaketi katika pamoja na Baba yangu
basi Kristo ni mshindi. Endelea umalizie.
katika kiti chake cha enzi.
Ndio.
Yeye aliye na masikio
Basi watu wana maanje kama wanao masikio, basi na wasikie.
na asikie neno hili ambayo Roho yaambia makanisa,
Basi neno hili Roho imekuja kuambia kanisa, imesema aliye na masikio afanye nini?
na asikie.
Na asikie. Kwa hivyo naenda kumkaribisha mnenaji mwingine. Na watu wana maanjio wamesema ya kwamba wako na masikio ambao mnenaji atasema siku ya leo atayasikia na kuyazingatia katika maisha yao. Na basi kama hilo ndilo kusudi ndani ya mioyo yenu, namkaribisha mnenaji mwingine aweze kunena pamoja na nyinyi, na Mungu aendelee kuwabariki. Asante.
Amina.
Aya, 1 2. Sawa sawa kabisa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi tukaweza kuja tena eneo hili, na pia tunashukuru wote ambao wanazidi kutukaribisha na kuweza kutupatia uwanja huu tukaweza kusimama. Basi kwa majina, mimi naitwa Dan. Labda ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, basi unakaribishwa sana unapoendelea kusikiliza. Na pia yule ambaye ameweza kunena ameweza kutufundisha umuhimu wa kuweza kusoma Biblia, Biblia ina umuhimu gani, na tukajua kwamba ndio kitabu ambacho kinastahili kuongoza wanadamu dunia yote. Lakini kinyume cha hiyo, shetani akaleta mikorogo. Alipoleta mikorogo, akaanza kutumia neno la Mungu vibaya. Na hata huyo huyo shetani alimjaribu Yesu kwa maneno ya Mungu, lakini Yesu aliweza kumshinda shetani. Wewe angalia leo hii vile makanisa ni mengi, unashangaa hata ni gani ndio utaingia. Na ukiingia kwa hizo makanisa, Kila kanisa inasoma Biblia. Mimi sijaingia kanisa yote inasoma gazeti. Ukienda Pefa, ukienda Anglican, ukienda Jeshi la Wokovu, ukienda PCA, ukienda SDA, wote wanasoma Biblia. Lakini cha kushangaza, hao makanisa yote yanasoma Biblia lakini waelewani kwa imani. Sasa tatizo iko wapi wakati kitabu cha Mungu ni moja lakini makanisa si moja? Wakati Biblia inasema Efeso 4:5, kuna imani moja, kuna Mungu mmoja, kuna ubatizo moja. Kama Mungu ni moja, hata Biblia yake kitabu chake inafaa kuwa moja na kanisa yake inafaa kuwa moja. Lakini ukiona dunia ambayo tunaishi ni dunia ambayo shetani ameweza kuleta mikorogo na ameharibu mawazo ya watu na akatumia neno la Mungu kuchanganya wanadamu. Na hivyo hivyo ukisoma Mathayo 4, hebu nisomee kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 4, Biblia inasemaje? Wakati mmoja shetani alienda akamjaribu Yesu. Alipomjaribu Yesu, Yesu aliweza kumshinda kwa kumwambia maandiko. Shetani akajua siri ya kuwa kumbe Yesu anatumia maandiko, hata mimi naye nitatumia. Lakini mwisho aliweza kushindwa. Hebu soma andiko inasemaje? Inasemaje? Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa,
Naye akajibu akasemaje? Sasa naye akajibu akasema imeandikwa. Endelea chini.
endelea, mtu hataishi kwa mkate tu,
Unaona, huyo ni Yesu. Shetani amekuja akamwambia, sigeuze hii jiwe ikuwe mkate. Yesu akamwambia hapana, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Unaona, Yesu amejibu shetani, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, akamwambia imeandikwa. Na ni kweli, ukisoma Kumbukumbu la Torati ilikuwa imeandikwa. Yaani Yesu anasema chenye ilikuwa imeandikwa. Sasa soma mstari wa 7 hapo hapo inasemaje?
Mstari wa 7, Yesu akamwambia 6, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
Ndio. Hebu anzia 6 inasemaje? Ndio. Ndio. Sasa huyu ni shetani anamwambia tena Yesu, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini.
jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
Azikia sasa shetani anasema kwa maana imeandikwa.
atakuagiza malaika zake na mikono mwao watakuchukua.
Ndio. Unaona, huyo ni shetani. Shetani alipojua Yesu anatumia Biblia, naye akatumia hiyo Biblia hiyo hiyo. Akamwambia Yesu, imeandikwa, jitupe chini kwa sababu wataagiza malaika wakushike. Yesu akamwambiaje mstari wa 7?
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ehe. Tena imeandikwa. Kumbe Yesu alimshinda shetani kwa kumwambiaje?
Imeandikwa,
Imeandikwa. Sasa leo wa Kristo wako kwa makanisa wanapiga shetani mateke. Unasikia tu mateke, mateke, tunapiga shetani mateke. Wewe utapiga shetani mateke utaweza? Shetani si wa kupiga mateke. Ati kanyaga shetani, kanyaga shetani. Unasikia tu kwa kanisa tunakanyaga shetani. Shetani unakanyaga ni rika yako. Shetani si wa kukanyagwa. Shetani Yesu ametuambia tutamshinda. Tutamshinda kwa nini? Kwa maandiko. Tukijua maandiko ndio tutamshinda, ila na ujanja wa shetani. Lakini kama hujui maandiko, ndugu yangu, uko kwenye giza. Kwa sababu gani? Zaburi 101, Zaburi 119 105, Biblia inasemaje? Neno la Mungu ni taa, tena ni nuru, itatumulikia wakati shetani anakuja. Lakini sasa kama wewe una Biblia kwa nyumba, kazi yako ni kuwatch TV, wewe tangu asubuhi unasoma gazeti, tangu asubuhi una beti. Ndio unaona sasa hivi vijana wako kwa beti, ameshika karatasi tangu asubuhi, anaangalia Manchester ama Chelsea. Yaani unacheza mchezo wa kubahatisha. Kwanza kama unacheza huo mchezo, Yesu anarudi ndio utaona ujui. Hiyo kuanzia leo hii kama una bet, wachana, kwa sababu ni hiyo ni kazi ya shetani. Hebu soma andiko inasemaje kwanza?
neno lako ni taa ya miguu yangu
Ati neno la Mungu ni taa ya miguu yetu.
na mwanga ya njia yangu.
Kumbe neno la Mungu ndio taa. Sasa kama una taa uko kwenye giza. Sasa tafuta taa. Ndio unaona Yesu akawaambia wanafunzi wake 22:36 kitabu cha Luka. Yesu akawaambia, nyinyi mwendeni muuze joo zenu mkanunue upanga. Lakini hawakujua upanga anazungumzia nini. Yesu akawaambia, hiyo upanga ambayo nawaambia si upanga hii ya kawaida, ni upanga gani? Waefeso 6 mstari wa 17. Yesu anasema kila mwanadamu lazima awe na upanga nyumbani kwake. Sasa kama una upanga uko kwenye shida. Sasa hiyo upanga ambaye Yesu anazungumzia ni nini? Soma andiko linasemaje?
Kitabu
Waefeso 6:17. Ndio.
6:17.
Barikiwa.
Nimefika.
Inasemaje?
Inasema hivi, neno nzuri inasema 16 17, tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Ehe. Inasemaje? Ndio. 17 inasemaje? Tena pokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Kumbe upanga ni neno la nani?
Neno la Mungu
Na Yesu amesema kila mtu awe na nini?
awe na upanga.
Yesu amesema kila mtu awe na neno lake, ndio ujue penye unaenda na penye unatoka. Sasa leo hii Wakristo wanaishi kibahati bahati. Mungu hapo anataka tuishi kibahati bahati. Mungu anataka tuishi tukijua penye tunatoka na penye tunaenda. Kwa sababu gani? Ametupatia Biblia ambayo ni mwanga. Sasa saa hizi unapata mtu wako kanisani na ni mchawi, amefuga irisi. Huyo mtu hajui Biblia. Ndio unaona saa hii mtu hata amefungua biashara alafu kwa hiyo biashara yake ameweka msisi, ameweka kakitu ambacho kamepewa na mtu, ati hii kitu ukipewa itafanya biashara yako iende sana. Hiyo ni uchawi. Sasa leo hii watu wamefuata uchawi, wameacha neno la Mungu ambayo ndio inafaa kutuongoza. Ndio unaona Biblia inasema neno la Mungu ni kweli, 17:17 kitabu cha Yohana. Hiyo ndio inafaa kututakasa na kutuongoza.
17:17 kitabu cha Yohana.
Ndio Mungu anasema tutakase kwa kweli.
Uwatakase kwa kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kumbe neno la Mungu ndio kweli, inafaa kutuongoza, ndio itakayetusaidia katika nyakati hizi tunazoishi. Lakini wakati mtakapoacha neno la Mungu na kwenda kwa wachawi, hawataweza kuwapatia msaada wote. Lakini neno la Mungu ndio kuna msaada. Nakumbuka wakati mmoja wa Israeli, ilifika wakati mmoja walimwacha Mungu, wakaacha torati ya Mungu, wakaanza kutafuta wachawi na waganga. Mungu akawaambiaje? Hebu nipatie kitabu kinaitwa ya Walawi 19 mstari wake ni wa 31, inasemaje? 19:31, kitabu ni cha Walawi. Mungu aliweza kuonya Waisraeli na kuambia msitafute wachawi, msitafute waganga, tafuteni mimi. Mungu anasema tutafute neno lake. Lakini sasa unashangaa watu wana na manje ama inaitwa na manjalala. Kuna watu wako sasa wamefuga uchawi, wako na uchawi kwa manyumba zao na hawakosi kanisani. Sasa kama uko na uchawi, hebu sikia vile Yesu anasema. Soma andiko inasemaje?
19
19:31 kitabu cha Walawi.
inasema hivi, msiwaendee wenye pepo
Ndio. Sasa Mungu ameambia watu wana manje, msiwaendee watu wenye pepo, tena msiwaendee wachawi, msitafute.
wala wachawi, msitafute ila kutia unajisi na wao.
Mungu anasema msiwatafute ili kutia unajisi na wao.
Mimi ni Bwana Mungu wenu.
Sasa kuna Mungu ambaye tunastahili kumtafuta na anapatikana ndani ya Biblia. Sasa Mungu anasema msiwaendee wachawi wala waganga. Kwa sababu gani Mungu anasema hivyo? Kwa sababu wachawi hawana neno lolote watakaosaidia mwanadamu. Ndio unaona Mungu amekataa msiwaendee wachawi. Mwalimu wangu, hebu nipe Walawi 20 mstari wa 6 hapo hapo tu inasemaje?
Ndio Walawi 20 mstari wa 6 nasema, na mtu yule atakaoendea wenye pepo
Ndio. Na mtu yule mwenye atendea wenye pepo na wachawi
na wachawi ili kuzini pamoja nao,
ili kuzini pamoja nao,
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
Mungu anasema nitakaza uso wangu juu ya mtu yule.
nitamtenga na watu wake.
Sasa usikie vile Mungu anasema. Wewe ukitafuta uchawi, Mungu anasema nitakasa uso wangu juu yako. Ndio unaona biashara yako haiendi, kazi yako haiendi, yaani mpango wako yote inaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatafuta wachawi. Mungu amekataa msiwaendee wachawi, msiwatafute wachawi wala msiwaendee. Na katika Israeli wachawi walikuwa wanawawa, wanapigwa kwa mawe. Kama ulikuwa mwanaume mchawi au mwanamke mchawi, ulikuwa unaamrishwa kupigwa kwa mawe. Lakini leo hii Yesu vile amekuja, sisi hatukupigwa kwa mawe. Yesu ameweka hukumu siku za mwisho, atakuchoma na moto. Hebu soma kitabu cha Walawi hiyo hiyo 20:27, Mungu anasemaje? Mtu mchawi hakuwa anavaa ishi. Kwa sababu gani? Alikuwa anaharibu watu mawazo yao, badala wamtumikie Mungu wanatumikia wachawi. Soma andiko linasemaje?
20:27 kitabu cha mambo ya Walawi.
Ndiyo.
Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo Au aliye mchawi, hakika atauawa.
Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo Ama yule mchawi hakika yake. Unaona, Mungu alikuwa ameamrisha mchawi asiishi. Sasa Yesu alipokuja, kuna wachawi wengine waliposikia habari ya Yesu waliokoka wakaacha uchawi. Hata wewe leo hii kama ni mchawi, enda uchome uchawi upokee Yesu, kwa sababu hakuna penye uchawi itakupeleka. Yesu tu peke yake ndio tegemeo. Wakati mmoja kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza, aliota ndoto. Alipoota ndoto usiku, ile ndoto ikamshinda kutafsiri. Akaamka asubuhi akaita wachawi na waganga. Alipoita wachawi na waganga, yule mfalme akamwambia, ninaomba mnitafsirie ndoto hii. Lakini cha kushangaza, wachawi na waganga walishindwa mpaka waite mtu wa Mungu Danieli ndiye akuja tafsiri. Yaani hakuna siku yoyote wachawi wana uwezo. Hebu soma Danieli 2:27 inasemaje? Danieli 2:27. Wachawi hawana lolote, ni kudanganya watu tu. Wanafunga irisi, unapata mtu amefunga kakamba kwa kiuno. Ndio unaona saa hii unapata ati mtoto amezaliwa, alafu yule mtoto anafungwa kiraka nyekundu kwa kiuno, mwingine anafunga kiraka nyeusi, ati ndio asitupiwe uchawi. Na mwenye anafanya hiyo ni Mkristo. Hakuna Mkristo wa kweli anaweza rogwa na mchawi akarogeka. Hakuna, labda ni Mkristo bandia ndiye anaweza rogwa akarogeka. Soma andiko lisemaje?
Inasema hivi, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme,
Ndio. Akamwambiaje? Ndio ile siri aliyeuliza mfalme, wenye hekima hawezi kufunulia mfalme, hata wachawi hawezi, hata waganga hawezi, hata wawezi.
wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini kuna Mungu mbinguni.
afunuaye siri.
Kumbe mwenye anaweza funua siri ni nani?
Mungu peke yake, Mungu hawezi, hawezi.
Ni nani? Wachawi wafanyaji, waganga wafanyaji. Ndio unapata Mkristo leo anafunga mtoto wake ati mafupa ya nguruwe. Ala, atiweka mafupa ya nguruwe kwa mlango ikinga uchawi. Wewe na mchawi hakuna tofauti. Maana Mungu amesema msitafute wachawi. Mwenye ametafuta wachawi na mchawi wote hawana uzima. Wote hawana uzima. Hakuna mwenye ako na uzima. Kwa sababu gani? Mungu amekataa wachawi, hawawezi neno lolote. Sasa siku za mwisho hawa wachawi wataenda wapi? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Ufunuo 21, Ufunuo 21:8 inasemaje?
Ndio Ufunuo 21 mstari wake wa 8.
8. Yaani Yesu anawapenda, ndio unaona leo anawaletea habari hii.
Bali waoga
Lakini watu waoga na watu ambao wamekataa kumwamini Yesu na watu ambao wanachukiza na watu ambao ni wauaji na watu ambao ni wazinzi, atina nani?
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi, wachawi, wachawi na hao waabuduo sanamu na waoga wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti,
Atina nani? Maliza. Ehe, ndio. Kumbe wachawi watatupwa wapi?
kwenye ziwa la moto.
Watatupwa motoni siku za mwisho. Hakuna mchawi mwenye ako na uzima. Lazima wakubali Yesu ndio mpone. Yaani wachawi wote wenye wako na manje, lazima mkubali Yesu ndio mpone siku za mwisho. Unapata mtu anaroga mtoto wa mtu. Wewe roga leo hii, kesho Yesu anakuja kwako, ndio utajua hujui. Ndio unaona Yesu anasema hakuna mchawi mwenye atapata uzima. Lazima aamini Yesu ndiye apate uzima wa milele. Lakini asipokubali Yesu hakuna uzima wa milele ndani yake. Sasa leo hii Mungu anataka watu waweze kumtegemea, waweze kusoma Biblia, watupe uchawi. Ndio unaona kwa maposti ya stima unapata mtu anaandika ati mimi ni mganga kutoka Meru, ninatibu wizi, ninatibu mapenzi. Oh, maana wapi? Ati unatibu wizi, unatibu mapenzi. Hao ni wachawi tu, na Mungu amekataa msiwaendee wachawi. Ndio unaona hata mpaka huko kwenye redio Mungu amewakataa msiwatafute wala msiwaendee. Kwa sababu gani? Siku za mwisho hawana uzima. Sasa Mungu anataka tufanyaje? Kitabu cha Mathayo 6:33 inasemaje?
Mathayo 6:33.
Mungu anasemaje?
Mungu Inasema hivi katika Biblia,
Ndio.
mbali utafute kwanza ufalme wake
Sasa Mungu anasema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine.
na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Kumbe Mungu anasema tumutafute kwanza yeye, tusitafute wachawi. Usitafute habari za wachawi penye wako. Mungu amekataa. Tumtafute Mungu wa kweli, kwa sababu kwa yeye ndio vitu vyote vilivyo viko, mali na dunia, mbingu na yote ni mali yake. Hakuna chochote ambacho shetani ako nacho, yeye ni kuchukua cha Mungu akisema ni chake. Sasa Mungu anasema tumtafute yeye. Sasa leo hii watu wanatafuta wachawi, na cha kushangaza, ujua tafadhali mchawi mwenye mnamjua mchawi, lakini kuna wachawi ambao hamjui kuwa ni wachawi na ni wachawi. Sasa wachawi wanapatikana wapi? Wachawi waliofungua makanisa wanajiita manabii wa Mungu na si wa Mungu. Leo hii wachawi walibadilisha system. Zamani walikuwa wanatumia chupa, wanatumia mtungi, lakini leo hii wachawi hawatumii mchupa, hawatumii mtungi, wanatumia Biblia. Na wanapatikana wapi? Hebu nipe Matendo ya Mitume 13:6. Kuna mchawi mmoja alikuwa amedanganya watu na alikuwa anajiita nabii. Sasa huyu mchawi alikuwa amedanganya watu, siku moja akakutana na watu na wanafunzi wa Yesu. Kuanzia siku hiyo uchawi wake uliisha. Sasa huyo mchawi anaitwaje? Soma andiko inasemaje? 13:6. Ndio.
Inasema hivi, walipokwisha kupita kati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Inasemaje? Ndio. Wakaona mtu mmoja, ati huyu mtu alikuwa mchawi.
mchawi, nabii wa uongo, nabii wa uongo
Ati nani? Kumbe ni mchawi na ni nabii wa nini?
wa uongo.
Hey, hiyo ndio tatizo imeingia kanisani. Yaani wachawi wamefungua makanisa na wakaanza kuita majina. Unasikia Pefa, Anglican, PCA, helicopter, sijui gani gani gani. Sasa hao hao wachawi wenye walikuwa wanatumia mitungi, leo hii watumii mtungi, wamefungua makanisa na wanajiita manabii, lakini si manabii wa kweli, ni manabii wa uongo. Ndio Yesu akasemaje? Marko 13:22. Yesu akasemaje? Hawa wachawi Yesu anawaitaje? 13:22 kitabu cha Marko inasemaje?
Marko 13:23
13:22 kitabu cha Marko inasemaje?
inasema hivi, kwa maana watokea makristo wa uongo
Kwa maana siku za mwisho Yesu akasema kutatokea makristo wa uongo, tena kutatokea manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, wanatoa ishara na maajabu,
Ati hao manabii watafanya ishara na maajabu, ati wapate kudanganya hata.
wapate kuwadanganya kama yamkini hata walio wateule.
Unaona, Yesu anasema siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo, nao manabii wa uongo tumepata ni wachawi. Sasa Yesu anasema watadanganya wengi, watadanganya mpaka yamkini wateule. Na ni kweli, wewe angalia saa hii watu wengi wamedanganywa nao manabii wa uongo. Ndio unaona ukiingia kwa kanisa ya nabii wa uongo watu wanamejaa na wanaangushwa. Sasa hao ndio wamesababisha dunia kuharibika na dunia kuhangaika. Kwa sababu gani? Wenye wamesababisha ni wao. Mimi nasema afadhali Al-Shabaab na Al-Qaeda mwenye anaua mwili, lakini kuliko nabii wa uongo mwenye anaua roho. Huyo ni hatari sana. Kama kuna hatari ambayo inastahili kuogopa ni kuogopa manabii wa uongo. Nao ndio wamefungua makanisa kila mahali, usiku na mchana wanafungua. Sasa Yesu akasemaje ndani ya Biblia? Kitabu cha Mathayo 7:15. Yesu anasema tujihadhari nao manabii wa uongo, kwa sababu ndio tishio kubwa sana kwa mambo ya rohoni, maana wanadanganya dunia mzima. Soma andiko nasemaje?
Inasema hivi 7:15, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe, ndio inasemaje?
Jihadharini na manabii wa uongo,
Sasa Yesu anasema tujihadhari na manabii wa uongo.
watu wanaojia
Ati hao watu wanakuja
wamevaa mavazi ya kondoo,
ati wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini ndio unaona, ati hao manabii wa uongo ukiona kwa nje wanafanana na wakweli, lakini ukichunguza ni wa uongo. Kwa sababu gani? Kazi zao ni ya kishetani na za kiuchawi. Lakini cha kushangaza, Yesu anasema watafanya ishara Mpaka watapoteza mpaka yamkini wateule. Sasa unapata mtu anatoka kanisa yake penye yako, anaenda kwa kanisa yenye inafanya miujiza, anatafuta chenye inafanya miujiza. Kwa sababu gani? Manabii wa uongo leo hii si kwamba wafanye miujiza. Manabii wa uongo wanafanya miujiza, hata waganga wanafanya miujiza. Ndio nikawaambia waganga leo hii wamefungua makanisa wakifanya uganga yao miujiza. Hata wakati wa Farao, hebu nipe kitabu kinaitwa Kutoka 7:11. Wakati mmoja Mungu alituma Musa nchi ya Misri. Alipomtuma Musa na Haruni Misri, akaambia Musa, ukifika Misri utupe fimbo chini ikawa nyoka, Farao aachilie watu wangu waende waniabudu. Lakini cha kushangaza, Musa na Haruni walipofika Misri wakatupa fimbo chini ikawa nyoka. Naye Farao akaita waganga na wachawi wa Misri, nao wakatupa fimbo chini, naye ikawa nyoka. Wachawi wanafanya ishara, si kwamba wafanyi, lakini ni ishara ya kudanganya watu. Soma andiko inasemaje?
11.
Inasemaje?
Ndipo Farao naye akawaita wenye haki na wachawi
Ati ndipo Farao naye akaita wenye akili na wachawi, akaita na waganga wa Misri.
na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
Wakafanyaje? Wakaweka chini kila mtu fimbo yake.
nazo zikakuwa nyoka.
Kumbe wachawi walifanya nini?
Walibwaga chini fimbo ikawa nyoka.
Hata wachawi waliweka fimbo ikawa nyoka. Anao ni wachawi. Wewe niambie sasa watokee hapa, watokee hapa. Wewe unadhania watu wangapi watafuata? Si ni watu wengi tu. Sasa Yesu amesema hao wachawi wanafanya ishara ndio wamepotosha watu. Wamepotosha makanisa mengi. Mimi nawaambia kanisa la Mungu ni moja tu. Hii ingine zote ni za kiuchawi. Wachawi ndio wamefungua. Sasa sikia, natakwambia ni wachawi aje. Sasa Mungu anasema kukiondokea nabii miongoni mwenu. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 13:1. Mungu anasema kukizuka nabii miongoni mwenu, huyo nabii afanye miujiza na kisha anafuata Mungu mwingine ambaye si wa kweli, hata hiyo miujiza itokee, msifuate. Mungu amekataa. Si kwamba ati kwa sababu nabii wenu anafanya miujiza ndio mfuate. Hiyo ni hatari sana. Mimi nawaambia ni hatari kabisa. Soma andiko inasema ndio.
Inasema hivi, kukisukia katikati yako nabii
Ati Mungu anasema kukisukia katikati yenu nabii au mwotaji wa ndoto
au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu,
akifanya ishara ama ajabu,
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu
hiyo ishara ikatokea ama ajabu, aliyekwambia akisema
aliyokuambia akisema, na tufuate miungu mingine usiyojua,
na tufuate miungu mwingine usiyejua, ndio.
tuitumikie hiyo. Wewe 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 usiyasikie maneno ya nabii yule,
Ati nini? Ati nini? Maliza. Kumbe Mungu amekataa hata nabii akuja afanye ishara na kisha anafuata Mungu ambaye sio ya kweli, tusifanyaje?
tusisikize maneno yake.
Tusimusikilize. Lakini cha kushangaza sasa manabii wenye wanauza ufagio watu wanasikiliza, wenye wanauza kitambaa watu wanasikiliza, wenye wanauza mafuta watu wanawasikiliza. Sasa mimi nawauliza, Mungu amekataa tusiwasikilize, kwa nini wao unawasikiliza? Unapata mtu amekaa kwa TV tangu asubuhi mpaka jioni, hata anaona Ezekiel ati kwa sababu anauza kitambaa na maji. Ala, nani aliwaambia? Sasa sikia vile Mungu anasema hawa manabii wa uongo wamejigeuza. Hebu nipe Wakorintho wa pili 11. Wakorintho wa pili 11:13 mpaka 15. Mungu anasemaje?
Mungu anasema hivi, kitabu ni cha Wakorintho wa pili
Ndio. Ehe.
10.
11, 13 mpaka 15. Hawa manabii wanajigeuza. Manabii wa uongo wana uwezo wa kujigeuza wafananishwe na manabii wa kweli. Hata shetani mwenyewe anaweza jigeuza akae kama malaika na si malaika wa kweli, lakini amejigeuza. Sasa kama uko soba, wewe utanaswa. Utanaswa ni kama pesa original, ile noti 1000 fake na original. Ndio unaona watu wengi huwa wanachukua noti ya 1000 anainua juu, anawaangalisha kwa juu, angalie kama kuna simba. Akiona kama hakuna, anasema hii ni fake, maana fake na original zinajulikana. Sasa manabii wa kweli na uongo wanafanana kabisa, lakini usipowachunguza wewe utadania mwenye unafuata ni wa kweli, kumbe ni wa uongo. Ukijigeuza amejigeuza. Soma andiko linasemaje?
Inasema hivi, maana watu kama hawa, kitabu cha Wakorintho wa pili 11:13.
Ndio. Unasoma kitabu gani kwanza? Ndio, maana watu kama hawa,
Maana watu kama hawa ni mitume wa uongo,
kwanza watu ni mitume wa uongo,
watendao kazi kwa hila,
ati wanafanya kazi kwa ila, ati huwa wanajigeuza,
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
ati wanakuwa mfano kabisa na mitume wa Kristo.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Lakini hata si ajabu ati shetani mwenyewe atujigeuza ya nini?
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kumbe hata shetani huwa anajigeuza awe mfano wa nini?
Malaika wa nuru.
Ndio unaona usipokaa chonjo utanaswa. Utadhania umekutana na nabii wa Mungu, kumbe umekutana na shetani. Usipokaa chonjo. Sasa tuulize Mungu, wewe Mungu, tutajuaje hao manabii wa uongo? Hebu nipe waraka wa kwanza Yohana 4:1. Inasemaje?
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
4:1. Hiyo ujue tatizo yenye imefanya Wakristo wengi wasome Biblia ni kwa sababu leo hii mahangaiko na shughuli za dunia zimewachota. Watu wasome Biblia kwa manyumba zao, hao ni kuacha ma TV, kushughulika na mahangaiko ya dunia. Mahangaiko ya dunia, ndugu yangu, isije ikakosesha ukadanganywa na nabii wa uongo. Enda uchukue Biblia ukajisomee kwa nyumba, ukachunguza. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, kitabu ni cha waraka wa kwanza Yohana 4:1.
Ndio. Inasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, Mungu amekataa wewe usiamini kila roho.
mbali zijaribuni hizo roho.
Mungu amesema usiamini kila roho. Pastor Pius Muiru akikuja leo mnasema ndio nabii wa Mungu. Kanyari akikuja nabii wa Mungu.
Au
Owuor akikuja nabii wa Mungu. Huyu mwingine mwananetu Ezekiel akikuja nabii wa Mungu. Mungu amesema tusiamini kila roho, bali tuchunguze. Tuchunguze. Kwa sababu gani Mungu anasema hivyo?
kwa sababu manabii wengi wametokea
Ndio. Manabii wengi wa uongo wametokea nini?
duniani.
Sasa Mungu anasema tusiamini, tuwachunguze. Lazima tuwaweke kwa meza, tuchukue Biblia tuwafananishe. Tukiona nabii yeyote mwenye aliuza mafuta kwa Biblia na tuone naye huyu mwingine anauza, tufuate. Lakini ukipata kwa Biblia hakuna nabii mwenye aliuza maji, aliuza mafuta, na huyu mwenye anauza maji na anauza mafuta usifuate. Hata kama anafanya ishara usifuate, kwa sababu Mungu amekataa. Amekataa, amepiga marufuku. Lakini watu ni wajinga wachunguzi. Methali 15:14. Mungu anasema mjinga huamini kila neno. Yaani nabii akikuja leo hii mnasema ni wa Mungu. Ndio mimi nashangaa, mimi nakumbuka kitambo nikiwa class 5. Kuna pastor mmoja alikuwa anaitwa Pastor Pius Muiru. Alikuwa anakuja kwa stadium anauza kitambaa. Anauza kitambaa 1000, kwanza alianza na 2000. Akakuja 1000, akakuja 1500, akakuja shilingi 500, ikienda ikiteremka akiuzia watu. Sisi tulikuwa tunaweka redio, tunaweka mikono kwa redio tukimsikiliza. Huyo alipokuja mwingine naye akainuka, huyo akaisha fashion. Tena mwingine akainuka. Tena juzi 2005 and 3 Owuor akaamka. Sasa watu nao wakafuata. Saa hizi akina Kanyari akakuja akaisha. Mwingine tena akakuja mwenye saa hii wanafuata, huyu anaitwa Ezekiel. Saa hii watu wote mpaka wengine wa kwa Owuor hata wa SDA unapata wamefuata. Watu saa hii wameacha Owuor, wameacha Kanyari, wameacha Pastor Pius Muiru, wamefuata Ezekiel. Sasa kwa nini mnahangaika? Huyu akikuja mnafuata. Sasa Ezekiel naye kidogo kidogo, kwa sababu hakutumwa na Mungu ataisha, naye mwingine atakuja. Ndani ya Biblia hakuna nabii wa Mungu alitumwa akaisha akiwa hai, hakuna. Wote walikufa wakiwa wametimiza kusudi la Mungu mpaka mwisho. Musa aliishi miaka 120, hakuzeeka wala hakuchoka mawazo, akafa. Lakini manabii wa sasa wanaisha. Kwa sababu gani? Mungu hakuwatuma. Hebu soma andiko linasemaje? 14:15 Methali ama 14 ama 15:14 inasemaje?
Andiko nzuri, kitabu cha Methali inasema hivi 14:15,
Ehe, inasemaje? Ndio. Inasemaje? Ati nani?
mjinga huamini kila neno,
Ndio. Unaona, Mungu anasema mtu mjinga huamini kila neno, lakini mtu mwenye ako na busara,
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
hiyo ndio Mungu anataka. Anataka watu wenye busara, watu wenye wanaangalia sana, watu ambao wanachunguza, watu ambao wanafuatilia, wajue kweli ni ya uongo ama ni ya kweli. Ndio unaona siku moja Paulo alipokuwa akihubiri akapata wajamaa wengine nao wanahubiri, lakini kinyume na kweli. Kwa sababu gani? Paulo akamwambia Kama kuna mtu mwana atakuja kuhubiri injili ambayo iko kwa Biblia, hahubiri kinyume na Biblia, huyo mtu alaaniwe. Wagalatia 1:6 anasemaje? Mungu akakataa, kwa sababu ukihubiri injili ya mafuta, uhubiri injili ya kufagia, ya ufagio, injili ya ati kuna upako ya mafuta, ati unahusiwa chumvi. Mungu amekataa. Mungu anasemaje? Wagalatia 1:6 anasemaje?
Wagalatia 1 mstari wake wa 8.
Anasemaje?
Lakini ijapokuwa sisi
Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni
au malaika wa mbinguni hatawahubiri ninyi injili yoyote
atawahubiria ninyi injili nyingine
isipokuwa ile tuliyowahubiria,
isipokuwa ile ambayo manabii na mitume walihubiri.
na alaaniwe.
Mungu amekataa. Mungu amekataa. Mungu amepiga marufuku. Ndani ya Biblia hakuna injili ya kuuzia watu maji. Ndani ya Biblia hakuna injili ya mafuta. Ndani